Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ambia jirani yako Yesu ni mwema. Maana furaha ya Bwana iko mahali hapa. Amen. Hatutakawia, tutaongezea tu kidogo tu. Amen. Tutaendelea na somo yetu ya last week. Asante kwa watumishi wa Mungu.
We are continuing our teaching from last week. Thank you for the member of the church.
Haleluya.
Amen.
Najua tuna mambo mengi na Mungu leo ametupatia
We have many visions from the Lord that has given us
baraka za ziada.
the blessings of today.
Kwa hiyo bila kuponda muda,
So without wasting any time, I would like all of us to stand up again so we can read the word of God.
nitaomba tusimame tena tusome neno la Mungu. Andiko letu ni ile ile ya last week,
We initiated from last week
Nehemia
in Nehemiah
8 mstari 1 tu wa 10.
9.
Tunasoma kitabu ya Nehemia mstari wa 8 na sura ya 10. Tunaisoma kwa jina la Yesu Kristo.
Amena.
Inasema hivi: kisha akawaambia, enendeni zenu, mle kilichonona
Aha. Kisha akawaambia, enendeni zenu, mule kilichonona na kunywa kilicho kitamu.
na kunywa kilicho kitamu, tena mpelekeeni sehemu yeye asiyekuwa na kitu, maana siku hii ni takatifu kwa Bwana,
Tena pelekeni sehemu yeye asiyekuwa na kitu, maana siku hii ni takatifu kwa Bwana, wala musihuzunike, kwa kuwa furaha ya Bwana.
wala msihuzunike, kwa kuwa furaha ya Bwana ni nguvu zenu. Amen.
Amen.
Amena. Kiingereza. Nehemia 8:10. Nehemia. Bwana Yesu asifiwe. Bila kuponda muda, maana muda wetu umekwisha kuyoyoma, lakini tutajitahidi.
Without wasting time, for our time is not sufficient, but we're going to try.
Last week tulijifunza neno hili,
Last week we learned this word,
na leo tutakwenda kujifunza faida 5 za hii furaha ya Bwana ni nguvu zetu.
and today we are going to learn what it means to have the joy of the Lord to be our strength.
Last week tulisema kwamba
Last week we said that
maana tatu ya furaha hii,
three types of joy.
ya kwanza ilikuwa
The first was
ni kutupatanisha na Mungu
unite us with God
katika uweponi mwake
in
kwa Roho Mtakatifu.
the Holy Spirit.
Kasema maana yake ya pili
We say another meaning
inatuhakikishia tumesamehewa
is to signify being forgiven
na inarejesha ile uhusiano wetu na Mungu.
and connect us again with our relationship with God.
Kasema maana ya tatu, tumeishi maisha ya neema.
And the last one, that we live life.
Amen.
Amen.
Tukasema kazi zake tatu
We say the work,
imetupatia ile nguvu ya kuelekea kwenye kiti cha rehema na kuomba toba.
it gives us the strength to go into the sea of mercy.
Haleluya.
Amen.
Tukasema kazi yake ya pili
And the second job,
imetupa kumwabudu Mungu katika roho na kweli.
it makes us to worship God in truth and spirit.
Na kazi yake ya tatu ya furaha
And the third job
ni amani kwetu,
is peace to all of us.
ni ngome yetu, ulinzi, protection.
It's a protection to all of us.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Faida 5 za hii furaha.
The faith.
Haleluya.
Amen.
Tutakwenda kusoma katika kitabu cha Isaya
We are going to read in the book of Isaiah,
sura yake 12:3.
Isaiah chapter 33,
12.
of 12.
12. Sogea karibu yangu wewe, naona maandiko huko.
12.
Amen. 12:3.
Isaiah 12, 3.
Inasema kwamba basi kwa furaha mtateka maji katika visima vya wokovu. Bwana Yesu asifiwe.
With joy you will withdraw water from the well of salvation.
Amen.
Amen.
Tunaona Mungu
We see God
anasema kupitia mtumishi wake Isaya,
speak through his servant Isaiah, telling the children of Israel regarding the joy of the Lord.
iko nawaambia wana wa Israeli kwa ajili ya furaha ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Asema hii furaha itawafanya mteke maji
He said this joy will make you to take over
katika visima vya wokovu.
the water of salvation.
Haleluya.
Amen.
Kuteka maji,
Taking over, to take water,
kuteka maji, water. Amena. Inatupatia ile amani, furaha.
it gives us the joy.
Maana kwenye kuwa Yesu Kristo, kwenye kuwa mwili wa Yesu uliotolewa, huko tumeteka maji ya furaha yetu, ya wokovu wetu.
For where there is Jesus, where there is the body of Christ that was sacrificed, where we have taken water of joy, of salvation, because when Jesus died, the Bible say
Maana wakati Yesu alipokufa, Biblia inasema kwamba walimchoma mkuki, na kwenye mkuki ulipochoma kwenye ubavu wake,
that they snare him, and through his name, when they hit him on his shoulder,
damu na maji vilikwenda kutoka.
the water and blood came out.
Hapo tulikwenda kuteka maji ya wokovu.
And that's where we received the water of salvation, where we were forgiven,
Tulipata kusamehewa, tulipata kupata furaha, tulipata kuinuliwa mioyo iliyokuwa inavunjika.
where we received the joy, where we were lifted with the heart that is broken.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Na ndio kwa maana Biblia inasema basi kwa furaha mtateka maji ya wokovu.
And that's why the Bible says, you shall take the water of salvation.
Ina maana furaha ya Bwana inatupatia nguvu ya kuziteka baraka za Bwana.
Means the joy of the Lord enables you to take the blessings of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Na hii furaha siyo furaha ya kawaida,
And the joy is not a simple joy.
siyo furaha ambayo
It's not a joy
unaweza kuelezea.
that can be comprehended.
Ni furaha
It is a joy that the world cannot give you.
ambayo ulimwengu hauwezi kukupatia, lakini anayekupatia hii furaha ni Mungu peke yake, kupitia Roho Mtakatifu, kwa kumwamini Kristo.
But the one who gives you this joy is God himself through his Spirit and in believing in Jesus Christ.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Faida ya kwanza ni uwezo
The first benefit is the strength
ya kuganga mioyo
to strengthen our heart
inayovunjika.
that are broken.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Isaya 61 inasema kwamba
Isaiah 6, 6:1.
61, Roho wa Bwana ni juu yangu,
The Spirit of the Lord is upon me.
amenipaka mafuta
He has anointed me with oil,
nihubiri maskini habari njema,
that I shall preach the poor a good news,
nitangaze habari ya kufunguliwa kwa mateka,
that I shall declare the deliverance of those who are in bondage.
na nitangaze mwaka wa neema unayokubaliwa.
Preach of blessing that is to come.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii furaha imetupatia uwezo wa kuganga watu mioyo inayovunjika.
The joy give us the ability to strengthen the heart of those who are broken.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Na hiyo furaha imo ndani yenu, imo ndani yetu.
And the joy to dwell in you, to sit in you.
Hatuwezi kuitafuta wapi,
We cannot find it outside, for it dwells in us.
iko ndani yetu. Ndio kwa maana Yesu alisema katika Luka 17, Luka 17,
That's why Jesus said in Luke 17,
Yesu anawaambia Mafarisayo walikuwa wanamuuliza kwa ajili ya ufalme,
Jesus told the Pharisees, they were asking him about the kingdom.
aseme utakuja lini?
They said, when shall the kingdom come?
Yesu akasema ufalme wa Mungu umo ndani yenu.
Jesus said, the kingdom of God is in you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hamtaambia aseme utatoka kule,
You shall not say it will come from here.
umo ndani yenu, maana ndiyo furaha ya Bwana, ni nguvu zenu.
It dwells in you. Because it's the joy of the Lord in you. It's your strength.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa furaha mtateka maji ya uzima.
Joy, you shall take the water of salvation.
Hiyo uzima umo ndani yenu kwa kumwamini Kristo.
And that salvation dwells in you in believing in Christ.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Furaha ni kitu kikubwa sana ambao kinakwenda kufufua moyo.
Joy is something that is important, that revives the heart.
Furaha ni kitu kikubwa sana ambao kinakwenda kufungua mtu katika vifungo vya mwovu shetani.
Joy is something important that revive a person, that break free from the bond enemy.
Ni furaha ya Bwana tu.
It's the joy of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema kwamba katika kitabu cha Galatia
The Bible says that in a book of Galatians chapter 5,
5:22 Inasema kwamba hii furaha ni tunda ya Roho Mtakatifu.
It says, the joy of the Lord is the strength of the Spirit.
Ni mafuta ya Roho Mtakatifu.
It's the fruit of the Spirit.
Amena.
Amen.
Ni matunda ya Roho ya Bwana.
It's the fruit of the Spirit.
Haleluya.
Amen.
Inatoka katika moyo wa Mungu.
It comes through the heart of God and give us the joy.
Inatuachia ile furaha. Na hiyo furaha ndiyo nguvu zetu.
And the joy is our strength.
Haleluya.
Amen.
Haleluya kanisa la Bwana.
Amen.
Haleluya. Lazima Mkristo ujitambue kwamba wewe ni wakili wa Roho Mtakatifu.
So a Christian must recognize that you are of the Holy Spirit, that you are an ambassador of the Holy Spirit, that you emphasize the Holy Spirit here on earth.
Wewe ni ambassador wa Roho Mtakatifu. Unamwakilisha Roho Mtakatifu hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana furaha ya Bwana ni nguvu yako.
Because the joy of the Lord is your strength.
Wewe ni ambassador.
That you are an ambassador.
Wewe ni mwakilishi wa Yesu Kristo.
You are the one who manifests.
Unamwakilisha Roho Mtakatifu hapa duniani.
You witness of the Holy Spirit here on earth.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndiyo ufalme wa Mungu ambao uko ndani yako.
And that's an example that is in you.
Ndiyo Yesu alisema, mnapoomba ombeni ufalme wa Mungu uwe ndani yenu, ukuje katikati yenu.
That Jesus said, when you pray, pray the kingdom of God to be in you, to dwell in you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunakwenda kuona hiyo furaha ndiyo inatupatia nguvu na ukombozi.
We are going to see the joy that gives strength and salvation.
Haleluya.
Amen.
Ya pili nasema
The second say,
hii furaha ya Bwana ni nguvu zetu.
the joy of the Lord is our strength.
Ni nguvu ya umoja katika kazi ya Bwana.
Is the strength of unity in the work of the Lord.
Hii ni pointi ya pili.
This is the second point.
Furaha hii imetupatia kuwa pamoja katika kazi ya Bwana.
Joy of the Lord gives us to have strength in the work of the Lord.
Ina maana kwamba ni neema ya Mungu inayojifunua kama zawadi kwetu kanisa.
Means that it's the grace of God that manifests as a blessing to us.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni neema ya Kristo inayojifunua kwetu kama zawadi.
It's the grace of God that manifests to us as a blessing.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya kanisa la Bwana.
Amen.
Na hii neema ni zawadi kubwa ya kutufanya kuwa wamoja katika kazi ya Bwana.
And this grace is a gift that makes us to be unified in the work of the Lord.
Ndio kwa maana Paulo anasema katika kitabu cha Wagalatia 3:28, 28.
That's why Paul said in the book of Galatians 3:28.
Haleluya.
Amen.
Wagalatia anasema kwamba wala hakuna tena Myahudi au Myunani, mtumwa au mtu huru, mwanamke wala mwanaume, kwa maana nyote mumekuwa wamoja ndani ya Kristo Yesu.
Galatians say that no longer there is no Hebrew or the Gentile or the slave or the master or a female or a male, because that all of you have been made one in Christ Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii furaha ya Bwana imetupatia na kutufanya kuwa wamoja katika kazi ya Bwana.
The joy of the Lord, it gives us and makes us to be unified in the work of God.
Hakuna tena Myunani, hakuna tena Myahudi, hakuna tena mtoto, hakuna tena mkubwa, hakuna mwanaume wala hakuna mwanamke.
That there is no longer a Gentile, there is no longer a Hebrew, there is no longer a young one, there is no longer an elder, there is no a male or female.
Sote tumefanywa kuwa wana wa Mungu aliye hai kwa kufanya kazi ya Mungu.
For we have been made unified as a children of God to do the work of God.
Ndio kwa maana Kristo aliposulubiwa na akamaliza kazi yake yote, akasema sasa enendeni sasa mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu.
That's why Christ, when he was crucified and he finished all his work, he said that go on to the world to make nations to be my disciple.
Akatupatia recommendation ya kuwafanya wanafunzi kuwa mitume wa Yesu Kristo.
He gave us a recommendation to make their disciple, to be the disciple of God.
Mpigie Yesu Kristo makofi.
Praise the Lord.
Tumepata neema.
We have been given grace.
Hiyo furaha ni upako wa Roho Mtakatifu ambao Yesu anapaka yeyote ampendaye kwa kufanya kazi ya Mungu.
This is the grace that is empowered by the Holy Spirit, that the Holy Spirit empower any person to do the work of God.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo ndiyo pointi yetu ya pili.
And that's the first point.
Ni uwezo wa Mungu unaotufanya kuwa pamoja kwa kazi ya Mungu.
It's the strength of God that makes us to be one in His work.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. So ni nguvu inatupatia uhuru.
It's the strength that gives us freedom.
Maana tukijua ukweli na ukweli umetupatia uhuru.
Because when we know the truth, and the truth shall set us free.
Maana hii furaha ya Bwana imetupa ukweli.
Because the joy of the Lord give us truth, to know the truth of Christ, to know the truth of love.
Kujua ukweli wa Yesu Kristo, kujua ukweli wa mapendo ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Lakini
But
usifanye chochote kwa sababu ya furaha ya Bwana.
don't do anything.
Unajua kuna wakati furaha inaweza kukusababishia kama usipojielewa.
You know, when joy can cause you, if you don't understand yourself,
Ndio kwa maana Mungu anasema sana juu ya hekima.
that's why God speaks about wisdom a lot.
Usipojielewa unaweza kutamka mambo kwa ajili ya furaha, inakuwa mingi na unashindwa kuyatimiza.
If you do not understand yourself, you speak things in accordance with joy, and you fail to accomplish it.
Kwa hiyo kuwa makini, tumia furaha ya Bwana kwa maelekezo ya Roho Mtakatifu.
So to be wise, use the joy of the Lord with wisdom of God.
Hallelujah. Amena. Kama haujaitwa katika kazi, tulia kwanza.
If you have not been called in the work, wait first.
Amena.
Amen.
Subiri muda wa Bwana, atakwenda kukuinua.
Wait for the time of the Lord, for he shall lift you.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Usiende bila maelekezo, kwa sababu tumepewa ile point ya kusema tuko pamoja katika kazi ya Bwana, it's okay.
Don't go without being advised. That we are together in Christ, but be in accordance.
Lakini ufanye kwa maelekezo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mpigie Yesu makofi.
Praise the Lord.
Ya tatu,
The third one,
imetupa uwezo wa kuingia uweponi mwa Bwana
it gives us the strength to enter into the presence of God with joy.
kwa sifa. Haleluya.
Amen.
Haleluya kanisa la Bwana.
Amen.
Imetupa uwezo hii furaha
This joy gives us the strength to enter into the kingdom of God
ya kuingia malangoni pa Bwana. Haleluya. Tukiwa na sifa, tukiwa na roho ya kumwabudu Mungu.
with praise, to have the heart of worship.
Tutakwenda kuangalia Zaburi ya 100.
We are going to look in Hebrew. Hebrews.
Naomba munisikilize.
I want you to listen.
Hebrew Zaburi Psalm
Psalm 100.
1 hadi 2.
Psalm 100.
Biblia inasema kwamba ingieni malangoni pa Bwana kwa kushangilia na kumwabudu na kwa kumtumikia kwa furaha na kwa nyimbo za shangwe.
The Bible says, that enter into the praise with thanksgivings and praise, and to work with him with joy and with songs of gladness.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Hapo sasa unaanza kuona tunaingia malangoni pa Bwana tukiwa na furaha, maana hii furaha ya Bwana ambao imo ndani yetu inatufanya kuingia machoni pa Bwana, kuingia presence ya Bwana, tukitafakari ukubwa wa Mungu, tukitafakari uweponi mwa Bwana kwa ajili ya kumwabudu Bwana katika roho na kweli, tukiwa na nyimbo za sifa.
So where you see here that we enter into the gates of heaven with joy, because the joy of the Lord that resides in us makes us to enter into the presence of God as we mesmerize by his greatness, as we are mesmerized by his greatness, to worship him in truth and in spirit, to have songs of praise.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya.
Praise the Lord.
Haleluya.
Praise the Lord.
Asante sana waimbaji wote.
Thank you for all the choir, for God to bless you on singing.
Mungu awabariki kwa kuimba. Maana nyumbani mwa Bwana tunaingia tu kwa sifa, kwa kumwimbia Bwana.
Because where there's the house of the Lord, we are singing for praise. When we sing to God, God wants people who sing to him.
Mungu anataka watu wanayomwimbia. Maana tunapomwimbia Kristo anashusha utukufu.
Because when we sing to Christ, he brings his glory.
Tunapomwimbia kwa furaha, wagonjwa wanapona.
When we sing him with joy, the sickness are healed.
Tunapokuja mbele za Bwana tukimwimbia Kristo, tukimaanisha kwamba furaha ya Bwana ndiyo nguvu zetu, kwamba hii wimbo inasema nini.
When we come in the presence of God and sing and we are meaning that the joy of the Lord meaning that these songs, Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tunapata mafunuzi katika hata nyimbo ambazo tunazoziimba.
We come with revelations, even through the songs that we are singing.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni hatari sana Mkristo ama muimbaji anapoingia malangoni pa Bwana, anapoanza kuimba, asijue nyimbo yake inamaanisha nini.
It's very difficult. It's very for a Christian or a choir to enter into the presence of God, and when they start singing, to not know what the meaning of the song, because within that song, that's where the joy of the Lord comes.
Maana katika ile wimbo ndiyo kunatoka sifa za Bwana. Ukimaanisha ile wimbo kaimba kwa kumaanisha, lazima Mungu aachilie kitu fulani ndani yako na ndani ya watu wa Mungu.
If you sing it with meaning, God has to release something inside of you and inside of the people so they can receive something.
Lazima wapate kitu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana yeye ndiyo mwimbaji.
Because he is the choir master.
Maana yeye ndiyo mwimbaji Mungu.
Because he's the choir master.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Furaha ya Bwana ni nguvu zetu.
The joy of the Lord is our strength.
Tunaingia kisimani pa Bwana hapa.
That we enter into
Tunakuja kuteka maji ya uzima.
we come to take the water of salvation as we sing with joy, and there the sick are healed.
Tukimwimbia Kristo kwa shangwe, na hapo wagonjwa wamekwenda kupona. Mpigie Yesu makofi ya shangwe.
Clap for Jesus.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Asante Roho wa Bwana.
Amen.
Unapoingia kwa furaha,
When you enter with joy,
kwa kuimba, kwa kumwabudu, unakuja na moyo wa ibada.
In singing, in worship, you come with the heart of humble.
Kanisa la Bwana, tunapokuja mbele za Bwana, lazima tukuje na mioyo ya ibada.
The church of the Lord. When you come in front of God, we have to come with the heart of worship.
Maana tunapokuja na mioyo ya ibada, tutaimba tukimaanisha, tutamwabudu tukimaanisha.
Because when we come with the heart of fellowship, we will sing when we mean it. We worship in purpose.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutamusifu tukimaanisha.
We will worship with purpose.
Mungu anapendaka watu wanayomsifu.
God wants people who worship him.
Maana anasema waabudu halisi wataniabudu katika roho na kweli.
Because those who worship him shall worship him in truth and spirit.
Na wakati tunapokaribia malangoni pa Bwana na mioyo ya ibada, kwa sifa za sadaka zetu ya midomo,
When we enter into the gates of heaven with the heart of worship, with our suffering and sacrifice, with our offering and sacrifice, and the heart of worship
kwa sadaka hii tunaleta hapa, na mioyo ya ibada inayotaka Mungu ajifunue kwetu, inayotaka Bwana ajioneshe kwetu, hapo tunakwenda kupata furaha ya Bwana inakaa ndani yetu na kuanza kuponya magonjwa na kuanza kutoa huzuni na kuanza kuondoa mashaka, na hapo Mungu anakwenda kuachilia neema.
that want Jesus to be revealed, that want God to be revealed to us. There we receive the joy of the Lord that dwell in us and start healing sickness and start taking out and start taking out doubt. And God release his blessing.
Mpige Yesu makofi ya shangwe.
Amen.
Hatukuja kanisani kwa ajili ya kupoteza muda.
We didn't come to church to waste our time.
Tunakuja kwa sababu Mungu ameachilia furaha kwetu.
We come because God has released his grace.
Tunakuja kuteka maji katika visima vya Bwana.
That we come
Tunateka maji ya wokovu.
to take this water of salvation.
Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ambao ni uponyaji wetu.
That is our healing.
Huko katika furaha ya Bwana.
That is in the joy of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia yangu inasema kwamba katika Mezali 17, Proverbs 17:22,
The Bible says that Proverbs 17:22.
inasema kwamba Mezali Kiswahili tena narudia 17:22 inasema kwamba moyo mwenye furaha ni dawa nzuri, bali roho ijahayo huzuni inakausha mifupa.
It says, the heart that is filled with joy is a medicine.
Sijua kama nirudie tena mnisikie. Mezali 17:22 nasema
Proverbs 17:22.
moyo mwenye furaha ni dawa nzuri, bali roho ya huzuni inakausha mifupa.
A cheerful heart is good medicine, by a crushed spirit dry up the bones.
Furaha ya Bwana.
The joy of the Lord.
Hallelujah.
Amen.
Hii furaha
The joy
tunaipata kwa kuamua.
we receive in deciding.
Hallelujah.
Amen.
Hakuna mtu yeyote anaweza kukupatia hii furaha.
There's no one else who will give you this joy.
Anaweza kukupa furaha ni wewe peke yako, kwa sababu Mungu amekwisha kuiachilia.
They will give you a joy. It's yourself, because God has released it.
Inaomba sasa wewe uteke maji hiyo furaha.
It requires you to take it.
Hallelujah.
Amen.
Uichukue tu uikubali.
To receive it and accept it.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ina maana ni wewe peke yako ndio unaweza kujipatia furaha.
It means that you yourself can give your joy.
Ukiamua kupata hiyo furaha utaipata leo.
When you accept to receive it, you shall receive it today.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Maana duniani tunapitia katika macircumstances ya mingi.
Because in the world, we go through so many circumstances.
Majaribu ni mengi.
So many circumstances.
Matatizo ni mengi.
So many issues.
Ndoa zinakuwa na issues.
Marriage that has issues.
Masomo inakuwa na maprobleme.
Educations that has issues.
Fasi yote utaenda kanisa ni duniani.
Everywhere that you go in the entire world, that's why Jesus said that do not be afraid.
Ndio kwa maana Yesu alisema mnamo ziki, lakini msiogope. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka nikwambie kwamba hii furaha tayari Bwana amekwisha kuiachilia.
I want to tell you that this joy that the Lord has released is for you to take, to dwell in joy.
Ni wewe kuchukua tu maamuzi kutaka kuishi nayo furaha. Mtoto yako hawezi kukupatia furaha.
Your children will not give you joy.
Amena.
Amen.
Atakupa furaha lakini sio kama furaha ambayo niko naelezea hapa.
They will give you joy, but not the one that we are speaking about.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mme wako hawezi kukupa furaha.
Your husband will not give you joy. Where they're able, but it's different.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Pesa
Money will not give you happiness.
hata kama unajana pesa nyingi, unazilalia, haziwezi kukupa furaha.
Even if you have so much money, Even if you sleep in, it will not give you happiness.
Lakini furaha ni wewe kuamua kuwa na furaha.
But the happiness is you to decide to have it.
Haleluya.
Amen.
Ni wewe kuamua kuwa nayo.
It's you deciding to receive it.
Ukiamua sema mimi nataka kuwa na furaha ya Bwana ikae ndani yangu.
When you decide to have joy of the Lord to dwell in you, amen, and you shall receive it.
Bwana Yesu asifiwe. Na utakwenda kuipokea. Utakwenda kuipokea.
You shall receive it.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ukipokea furaha, na ndio uponyaji kwako.
When you receive the joy, that's when healings come.
Haleluya.
Amen.
Ndio kama inasema hapa, moyo wa huzuni inakausha mifupa.
That's what the Bible says. A crushed spirit, dry the bone.
Inakausha mifupa.
Dry the bone.
Mifupa ikakauka.
When the bone are dry,
Muangalie mfano kama mnatumia nyama ya mifupa, kama ni nyama ya ng'ombe, hii mfupa ya mnyama.
see an example when you
Mnakuwa tubitu tubitu ambao watu wanapenda kutukula sana.
in the bones,
Mmifupa. Tule tukikauka katika mwili wako, tunaenda kisayansi sasa hivi, si ndio?
when they are dried up in your body, we go to science, yeah.
Amen. Kikakauka, ile maji ile iko ndani ya mifupa ikakauka,
When it dry up,
ile kinga za mwili,
the vehicle of your body,
kinga ya mwili, immune system, kinga za mwili inaharibika.
the immune system, it starts to crumble.
Yaani kila magonjwa yote itakuvamia.
And every sickness shall take over.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Kwa sababu moyo unakosa furaha.
Because the heart does not receive joy.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Hii furaha ni dawa.
So the joy is a medicine.
Haleluya.
Amen.
Na unaipata kwa kuamua.
And you receive it by receiving.
Ni dawa.
It's a medicine that I'm telling you.
I am telling you. Ndio kwa maana ni tunda ya Roho Mtakatifu.
That's why it's the fruit of the Spirit.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo karibisha furaha ndani ya moyo wako.
So accept joy in your heart.
Karibisha furaha ndani ya moyo wako.
Accept joy in your heart.
Maana ndiyo dawa na ni kinga.
For it is a medicine. And
Kinga.
it is a immune system.
Hallelujah.
Amen.
Protection
A protection.
for your body.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Sijui kama mnanielewa.
I don't know if you understand me.
Watu wengi wanaongea kusema kwamba
Many who speak saying the head
kichwa na ubongo ndiyo motere ya kuendesha mwili.
are the motor that drive your body.
Hallelujah.
Amen.
Lakini nakwambia kinachoendesha mtu ni moyo.
But I'm telling you, what drive a person is the heart.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Moyo wako ukawa na furaha, hapo unapata amani.
When your heart receive joy, there you receive peace.
Moyo wako ukawa na furaha, unapona magonjwa.
When your heart have joy, you shall receive healing.
Hallelujah.
Amen.
Kwa hiyo furaha ya Bwana kanisa, leo ninakuja kuproclaim furaha ya Bwana ndiyo nguvu yako.
So the joy of the Lord, church. Today I come to proclaim that the joy of the Lord is your strength.
Karibisha furaha hiyo ikae ndani ya moyo wako, ili upate uponyaji,
Welcome the joy to dwell in you, so that you can
Amen.
ili upate uzima.
receive healing, so you can receive fullness.
Amen.
Ni furaha ya Bwana tu.
It's the joy of the Lord.
Yes.
Nasema furaha ya Bwana
I say the joy of the Lord
Amen.
ndiyo nguvu zako kanisa.
Amen.
is your strength.
Amen. Amen.
Furaha ya Bwana
The joy of the Lord
Amen.
ndiyo nguvu zako kwa ndoa yako kuenda sawa, katika jina la Yesu.
is your strength in your marriage. In the name of Jesus.
Amen.
Hakuna atakupatia hiyo furaha.
There is no one who will give it to you.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Amen.
Ni Mungu peke yake anaachilia,
It's God alone who
Amen.
na amekwisha kuiachilia zamani.
released it. And He has already released it.
Ni wewe kuipokea tu.
It's for you to receive.
Basi ipokee kwa jina la Yesu.
So receive it in the name of Jesus.
Amen. Amen.
Ipokee kwa jina la Yesu.
Amen.
Receive it in the name of Jesus.
Amen.
Ipokee kwa jina la Yesu.
Amen.
Receive it in the name of
Amen.
Pokea furaha kwa
Jesus.
Amen.
jina la Yesu.
Amen.
Receive joy in the name of
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jesus.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Ya nne.
The fourth one.
Asante Yesu.
Thank you, Jesus.
Hii furaha imekupatia, ukishaipokea inakupatia kujisamea.
Joy. It gives us, once you receive, it gives you forgiveness.
Najua kuna watu wengi wanashindwa kujisamea.
I know many people fail to forgive themselves.
Oh Yesu. Haleluya.
Hallelujah.
Wanashindwa kujisamea.
They fail to forgive themselves.
Mtu mwenye ana na furaha hawezi kujisamea.
When a person doesn't have joy, they won't forgive themselves.
Kujisamea ni kitu cha muhimu sana ndani ya maisha yetu.
To be forgiven is very important in the life.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Mathayo nasema 6:17.
Matthew say 6:17.
Kujisamea, hii furaha, pointi yetu ya nne inakupa kujisamea na kusamea wengine.
Forgiveness. The fourth point. That forgiveness. To forgive you and so you can forgive others.
Kujisamea na kusamea wengine.
To forgive yourself so you can forgive others.
Yesu anasema Haleluya.
Jesus said, Amen.
Msipowasamea wengine
If you don't forgive others, you will not be forgiven.
hamwezi kusamehewa. Utusamehe makosa yetu kama sisi nasi tunapowasamea wengine.
Forgive us our debtors as we forgive those who trespass against us.
Kwa Kiswahili nyepesi, kama wewe nawe unaojisamea, ndipo utapata kusamea mwingine.
In simple Swahili, if you yourself who has forgiven, therefore you will be able to forgive others.
Huwezi kusamea mtu usipojisamea kwanza.
You cannot forgive someone when you cannot forgive yourself.
Halo kanisa la Bwana.
Hello, church.
Haleluya. Halo kanisa la Bwana.
Hello, church.
Lazima ujisamehe.
I said forgive yourself.
Kuna watu wengi hawataki kujisamea.
Many who fail to forgive themselves.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kujisamea ni kuondoa wasiwasi.
To forgive yourself is to live out the doubt.
Haleluya.
Amen.
Kujisamea
To forgive
ni kufanya maamuzi sahihi,
is to make a decision now,
maamuzi ya mzuri katika maisha yako.
a good decision in your life.
Kujisamea ni kutokukata tamaa,
To forgive is to not give up hope,
maana maisha inakatisha tamaa.
because life
Lakini mtu mwenye kuwa na furaha
break heart. But a person who has joy,
anakuwa anajisamea,
they forgive themselves.
hawezi kukata tamaa.
They won't not give up hope.
Haleluya.
Amen.
Haleluya kanisa la Bwana.
Amen.
Maana utaona kuna watu wengi, zaidi sana vijana, wanatembea kuto kujisamea.
Because you will see there are many people, especially the youth, they walk in unforgiveness.
Hasa hii wakati ya pesa,
And in times of need,
hizo pesa kuliko kujisamea waziweke katika njia sahihi, inakuwa chanzo ya kufanya anasa,
instead of forgiving themselves, it becomes a doorway to commit sin.
inakuwa chanzo ya kufanya dhambi.
It becomes a doorway to commit sin.
Unaona mtu anayekesha iko na kunywa pombe, dawa za kileo.
You see tomorrow someone who's drinking.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu ya kuto kujisamea.
Because of unforgiveness.
Watu wengi wanachukua kamba, wanajiua.
Many people are taking and becoming suicidal, especially in the country that we're in.
Zaidi sana hii nchi ambayo tuko hamo. Unaona mtu anachukua bunduki hata kama iko na pesa nyingi.
You see a person take a, even if they have many money, they have money.
Nilikwambia pesa haiwezi kukupa furaha, lakini inayokupa furaha ni wewe kuachili, kutaka hiyo furaha ingie ndani yako kwa maamuzi yako sahihi.
I told you money cannot give you for happiness. But what give you happiness is you to receive that joy to enter into you.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Kuna wengine anachukua hata bunduki anajibua
There are many who take even the guns and kill themselves because of unforgiveness, because of
kwa sababu ya kutokujisamea, kwa sababu ya kutokujisamea. Kwa hiyo Roho wa Bwana anakuja kusema kwamba ujisamehe.
Spirit is speaking to you to forgive yourself.
Haleluya.
Amen.
Chukua maamuzi sahihi, maamuzi ya mzuri, maamuzi ya furaha, maamuzi ya amani, ya kutaka kujisamea kwanza, ndipo Mungu atakwenda kukusamea.
Take a decision today. A decision that is good. A decision that brings joy. A decision that brings peace. Of deciding to forgive yourself first so that God can forgive you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
Praise the Lord.
Vijana oye, vijana oye. Kuna vijana wengi hapa Marekani juu ya kuto kujisamea.
There are many youth here in the United States because of unforgiveness.
Mwaka uliopita nakumbuka kijana huyu alikuwa ni binti, alikuwa anasoma ku university na mtoto yangu,
Last year, I know this young man was a female, was studying in university with my child because of unforgiveness, because of love,
kwa sababu ya kukata tamaa juu ya mapenzi. Kama alikuwa na mchumba akamkataa,
or if they had someone and they rejected them,
walimkuta kwenye mauti, kwenye nani riverside, anakufa
they saw them at the riverside died because of unforgiveness.
kwa sababu ya kuto kujisamea. Jua kwamba wewe ni wa thamani.
Just know that you can be forgiven, that you are valuable, that you are value.
Wewe ni wa thamani sana. Wewe ni wa thamani. Bado Mungu anakuhitaji. Naomba ujisamehe.
So forgive yourself.
Mama anayetaka kuvunja ndoa, naomba ujisamehe.
Who want to break their heart, forgive yourself.
Haleluya.
Amen.
Baba anayetaka kukataa mke wake, naomba ujisamehe.
A father who wants to reject their wife, forgive
Samehe watoto wako, samehe mke wako, maana Mungu anataka ujisamehe na usamehe na watu wengine.
your children. Forgive your wife. Because God wants you to forgive yourself and so you can forgive others.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ndipo ile furaha italeta matokeo katikati yenu.
That's where the joy will bring in you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ondoa hasira.
Take out the doubt.
The
Hasira haitakusaidia kitu.
anger will not lead you to anything.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Na kutie nguvu translator. Mungu akutie nguvu. Na naona Kiswahili kinakuwa kidogo, lakini Mungu yuko pamoja na wewe. Unafanya vizuri sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo hii furaha inakupatia unajisamea.
So the joy bring you to forgive yourself.
Na ndipo utakwenda kujisamea na utasamea na watoto wako.
And that's how you forgive other people.
Unaangalia hii maamuzi nitakamata kweli
Because when you decide, introspect the decision, will it help my family or will it help me?
itasaidia familia yangu ama itanisaidia mimi? Haiwezi kunisaidia.
It will not lead you to benefit.
Na unakwenda kuiacha kwa sababu unajisamea.
And then you depart from it because you forgive yourself.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bei yake ni msamaha, kusamea wengine.
It's forgiving. It's to forgive others.
Biblia inasema kwamba katika Ibrania 12 4:15 Bwana anasema tutafute kuwa na amani na watu wote.
The Bible said that in the book of the Lord say to have peace with everyone.
Mtu wa Mungu lazima utafute kuwa na amani na watu wote.
A child of God, you must have peace with every person.
Na njia ya kutafuta amani ni njia ya msamaha tu.
And in the way of finding peace is through forgiveness.
Ukienda Ibrania hapo hapo kwenye tuko 15 mistari yake inasema muangalie sana shina ya uchungu isiingie katikati yenu, maana ile shina ya uchungu inaleta mauti.
When you look in the say that to look, because it will bring death.
Kwa hiyo samea wengine, ujisamee na usamee wengine na uendelee mbele.
So forgive others. Forgive others. And continue forward.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Bwana anaachilia ile roho ya msamaha ndani yako leo.
God has released the
Amen.
Bwana anaachilia ile roho ya msamaha ndani yako leo.
grace. God had released the grace of
Amen. Amen.
Pokea ile roho ya msamaha ndani yako leo.
forgiveness.
Amen.
Receive the spirit of
Amen.
Pokea ile roho ya kujisamea ndani yako leo.
forgiveness.
Amen.
Receive the strength to forgive yourself
Kwa jina la Yesu Kristo.
I receive.
in the name of Jesus.
Pokea roho ya msamaha ndani yako.
Amen.
Receive.
Amen.
Pokea roho ya msamaha ndani yako.
Receive.
Amen.
Pokea roho ya msamaha ndani ya familia yako.
Receive.
Amen. Amen.
Maana furaha ya Bwana
For the joy of the
Amen.
ndiyo nguvu zako,
Lord is your strength
Amen.
iletayo amani,
that give you
Amen.
iletayo furaha,
peace, that give you strength,
Amen.
iletayo upendo.
that
Ni
Amen.
give you life.
furaha ya Bwana.
Yes.
It's the joy of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Pokea msamaha kwenye familia yako.
Receive forgiveness.
Amen.
Usamehe na uachilie.
Amen.
Forgive and forget.
Uendelee mbele.
Continue forward.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya. Na ya mwisho kabisa nakwenda kumaliza.
And the last one, I'm going to finish with this.
Nakwenda kumaliza ya mwisho.
And the last one, I'm going to finish with this.
Haleluya.
Hallelujah.
Imetupatia nguvu ya kutenda mema.
To give us the strength to do good things.
Imetupatia nguvu ya kutenda mema.
It gives us the strength to do good deed
Hii furaha ya Bwana imetupatia furaha ya kutenda mema.
of the Lord. It gives us the joy to do good.
Nehemia 8:10 nasema
Nehemiah 9,
pale pale kwenye tuko, nasema enendeni mule kile kinachonona,
where we were, we initiated. It says to go out to eat that which is good, is fruitful, that which is good,
kinachokuwa kitamu. Amena. Na mgawie na wengine, kwa maana furaha ya Bwana ndiyo nguvu zenu.
and give to others, because of the joy of the Lord is your strength.
Haleluya.
Amen.
Imetupatia kutenda mema.
It gives us the ability to do good, to do well.
Tenda mema. Paulo anasema katika Wagalatia 6:9, inasema kwamba haleluya, msichoke kutenda mema.
Paul said in Galatians 6:19, it says, Amen, do not be weary of doing good.
Msichoke kutenda mema.
Do not be weary of doing good.
Maana wakati msipozimia mioyo mtakwenda kulipwa hiyo mema.
Because when you don't, you will receive.
Mungu analipa.
For God give.
Ombea mtu mwingine ni kutenda mema.
Seek to be good.
Ombea watoto wa watu wengine ni kutenda mema.
Pray for others is good.
Mungu analipa jamani.
Lord.
Ombea mume wako, mke wako, hata kama anakuchanganya, muombee utende mema.
Pray for your wife, pray for your husband. Even if they have issue, pray for them so they do well.
Ujue hiyo mema unayotenda kwa maombi, Mungu atakwenda kuirudisha hata kwa watoto wako, hata kwa wajukuu wako.
Just know when you pray, God will reward you, even to your children.
Mungu atakwenda kuirudisha.
God will reward you.
Kutenda mema ni akiba jamani.
When you do good, is wisdom.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata kwa watoto wetu Mungu anarudisha.
Even to your children, God will give.
Kutenda mema ni akiba.
To do well is wisdom.
Hata kama tunaishi leo, leo tunaitwa wachungaji kwa mema ya baba zetu, walifanya mema, ndio kwa maana sisi tunatendewa mema.
Even if you are living today, today we are called true pastors. It's by the grace of our fathers. They do well. And that's why we are doing well.
Mema unatenda leo sio kwako tu, hata kwa watoto wako, kwa wajukuu wako.
The goodness that you do today is not just for you, but for your children, for your children's children.
Mungu analipa mema.
God shall reward.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbuka Mungu alimwambia Daudi, akamwambia Daudi, hata kama unanikosea, lakini mtoto yako atanijengea, maana ninakumbuka mema Daudi ambayo ulitenda na mimi.
Remember God told David, David, even if you have sinned against me, but your children shall build for me, because I remember the goodness that you did, that your children Solomon will build for me.
Mtoto yako Sauli, haleluya, Sulemani atakuja kunijengea. Alikumbuka mema ya Daudi.
He remembered the good.
Kila wakati Mkristo, kumbuka kutenda mema, hata kwenye maombi, ombea watu wengine, ombea watoto wengine, ombea wamama wengine, ombea wababa wengine, ombea ndoa nyingine.
Every time a Christian, remember to do good. Even in prayer, pray for other people, pray for other children, pray for other mothers, pray for other fathers, pray for other marriages.
Unaanza kutenda mema hata kama hujampatia mtu kitu, lakini maombi yako Mungu anayaona, Mungu anayasikia.
Do well. Even if you haven't given someone something, your prayer, God shall see you. God shall receive.
Haleluya. Hata kusimama kwa kanisa ni maombi ya watu unatuombea, ni maombi yako unaomba.
Hallelujah. Even standing in the church, it's the prayer you us. It's the prayer that you pray.
Ndio kwa maana tunasimama.
That's why we stand.
Unatenda mema.
Because you do good.
Mpigie Yesu makofi
Praise Jesus.
Amen, amen, amen,
katika jina la Yesu.
In the name of
amen,
Yesu
Jesus.
amen.
alitenda mema, alikubali kuangikwa, alikubali kuachwa uchi, alikubali kutemewa mate kwa ajili
Do good. Jesus accepted to be crucified. Jesus accepted to be crucified. He decided so that
tupate ondoleo la dhambi.
we can be forgiven of our Lord, Jesus did what good did.
Haleluya, alitenda mema. Tutende mema, saidia watu wote, saidia wasiojiweza, saidia mayatima, saidia wajane kanisa.
Do good. Help each and every person. Help the orphanage. Help the widows.
Hapo nakwenda kumfurahisha Mungu, maana furaha ya Bwana ni nguvu zako.
And there you shall rejoice God. For the joy of the Lord is our strength.
Tutamgusa Mungu kwa matendo mema.
We will touch God with good deed.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata kwa kufanya kazi ya Mungu,
Even in working the work of God,
tumika na furaha, maana furaha ya Bwana ni nguvu zako.
work with joy. Because the joy of the Lord is your strength.
Simama tuimbe wimbo, tutakwenda kumaliza.
Stand, let's sing this song. We are going to finish.
Tutaimba wimbo wa wokovu.
We are going to sing a song.
Haleluya. 173. Na wakati tuko tunaimba, imba ukimaanisha maana tutaomba shebote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Tusimame sote na watoto wetu.
Stand up, stand up.